Mara nyingine nikihusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuona umuhimu wa masiku haya, baada ya kujua ubora wa masiku haya ambayo baada ya masiku machache tutaingia, nimeona leo niyazungumze masiku haya 10 ili kila mmoja wetu ajiandae akasije kafika, kwa sababu Ijumaa ingine kwa tayari tuko katika mwezi wa Dhulhijja, sio kafika mwezi wa Dhulhijja mtu akasema mimi sijui, mimi sikukumbushwa, mimi sikuambiwa. Kwa tunaambizana kabisa kwamba masiku kuanzia mwezi mosi Dhulhijja mpaka mwezi 10 ni masiku ambayo bora, ni masiku ambayo amali ndani yake inalipwa, ni masiku ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kufanya matendo mema katika masiku hayo. Katika hadithi ambayo ameipokea Imam Bukhari na Muslim, Bwana Mtume anasema ma min ayamin a'zamu 'inda Allahi wala ahabbu ilayhi min al-'amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-'ashr. Bwana Mtume anasema hakuna masiku yaliyokuwa bora na masiku matukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko masiku haya 10, yani matendo mema ndani yake. Hakuna masiku yaliyokuwa bora kama masiku haya 10. Faakthiru fihinna min at-tahlil, basi kithirisheni sana katika masiku hayo 10 ya tahlil wa takbir wa tahmid. Mtu anaweza akauliza, Sheikh, mbona mnatuchanganya sasa? Mara mnasema masiku 10 ya mwisho wa Ramadhani, mara mnasema masiku 10 ya Dhulhijja. Naam, Sheikh Ibn Taymiyyah aliulizwa swali hilo, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah aliulizwa swali hilo akasema jibu lake ni hili, kila mmoja aondoke nalo. Niazimeni masikio na mioyo ili muondoke na jibu hili, msije tena mkalikawachanganya. Ibn Taymiyyah akajibu kwamba mwezi wa Ramadhani mausiku yake ni bora kuliko, nieleweni Kiswahili, mausiku, sio nikisema mausiku maana mausiku mengi, yaani usiku wa mwezi wa Ramadhani katika kumi la mwisho, yale mausiku yake ni bora kuliko masiku yote katika kufanya ibada. Lakini mwezi wa Dhulhijja mchana wake yale katika zile siku 10 ni bora kuliko siku zote katika kufanya ibada. Tofauti yake kwamba kule ni usiku unafanya ibada mwezi wa Ramadhani, unakaa itikafu, unafanya ibada kama Bwana Mtume alikuwa anafanya katika mausiku ya mwezi wa Ramadhani zile siku 10 za mwisho. Lakini katika mwezi wa Dhulhijja mchana wake unahesabu zile siku zake 10 ambazo unafunga na unafanya ibada na tahlili na tahmidi na ibada mbalimbali kama za kumkurubia Mwenyezi Mungu. Tumeelewa tofauti yake. Kule inakuwa ni ibada ya usiku, unafanya usiku baada ya kufuturu, unakaa itikafu, unafanya qiraa mbalimbali kama Bwana Mtume alikuwa anafanya katika usiku zile 10 za mwezi wa mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Lakini katika Dhulhijja mchana wake unaamka na saumu na unafunga katika masiku hayo 9 ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafunga. Lakini vile vile katuhusia sana, kama huwezi kufunga masiku yote 9, basi funga siku ya Arafa, siku ambayo Bwana Mtume anasema unasamehewa madhambi yako yale madogo madogo yaliyopita mwaka uliopita na mwaka ujao, na kuna madhambi mengine mpaka ufanye toba. Lakini vile vile katika masiku hayo 10 kwa Muislamu kujinyenyekeza kwa Mwenyezi Mungu, ukakaa umefunga mchana ukasoma Qur'an na ukafanya toba, toba ya kweli ni siku masiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaipokea toba yako haraka sana. Kwa hiyo ni masiku ambayo ni mchana katika masiku hayo ya Dhulhijja, siku hizo 10 ni masiku ambayo Muislamu mchana ule ndaka ujifunge kibwebwe na ibada mbalimbali za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili uweze kupata malipo na uweze kupata jazaa na uweze kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wanadamu hatuna ukamilifu. Katika mchana hizo za siku 10 za Dhulhijja, za mwezi wa Dhulhijja, ni kwa Muislamu inapendeza sana au inatakiwa Muislamu kuacha maasi wakati wote, lakini wakati huo jilazimishe sana kuepuka maasi aina yote kwa kumkurubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa toa mbalimbali, kutoa sadaka. Tutoe sadaka katika mwezi huo, katika masiku hayo 10 tuzidishe kutoa sadaka kwa Muislamu wakati wote, lakini katika masiku hayo 10 tuzidishe. Lakini vile vile ndugu zangu Waislamu, tujiandae kwa wale ambao wana uwezo wa kuchinja yule mnyama wa udhiya, mnyama ambaye tunamchinja siku ile ya Idi, siku ya mwezi 10. Na katika hadithi nyingine Bwana Mtume anasema masiku haya yamekuwa bora vile vile kwa sababu ndani yake kuna siku ya Arafa na ndani yake.
Kumbuka historia baba yetu Nabii Ibrahim alipoamrishwa kwenda kumchinja mwanaye, katoka na mwanaye na kwenda kumchinja. Ameshaaga kila kitu tayari kwenda kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni ndoto na ndoto za mitume ni wahi. Kaoteshwa anamchinja mwanaye, akamwambia mwanawe Ismail, wewe mwanangu, nimeota na kuchinja, je, unasemaje juu ya hili? Akasema mwana, akasema mtoto akasema, yeye baba, tekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utajikuta bila shaka katika wanaokusubiri katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katoka na mwanaye tayari, kishamweka tayari kwa ajili ya kumchinja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukambadilisha tukatoa fidia ya kwenda kumchinja Ismaili, akaletwa mnyama kondoo ndio akamchinja badala ya kumchinja mwanaye. Lakini wakati huo Nabii Ibrahim anajua anatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwa kumchinja mwanaye, kwa sababu mtoto alimwambia baba, baba yangu, nakuomba jambo moja, unapotekeleza hii amri ya Mwenyezi Mungu basi funika macho yako na mimi nifunike macho yangu, ili pale unapotekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kunikata shingo yangu, usije ukaingiwa na hofu na huruma ukaacha kuitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Angalia maneno ya watoto wadogo, watoto wenye imani. Kwa hiyo funga kitambaa machoni mwako na mimi nifunge kitambaa machoni mwangu, alafu tekeleza amri ya Mwenyezi Mungu kwetu katika Eid al-Udhiya ya kuchinja na mnyama huyo kumgawa sadaka kwa wale ambao hawana uwezo.